Hoteli. Watu wanaingia hapo wanakula chapo. Baada ya kukula chapo, huwa wanasikia njaa tena. Wanarudi tena. Lakini wacheni niwaambie, Yesu ni mkate wa uzima. Yesu ni mkate wa uzima. Wote ambao watakaoonja Yesu hawataiona njaa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There is something that satisfies. Na Yesu akapatana na mwanamke katika kisima, akamwambia, ewe mwanamke Msamaria, wote ambao watakao kunywa maji katika kisima hiki watasikia thirsty again, lakini yeyote atakaye kunywa maji ambaye mimi nitampatia will never be thirsty again. Hiyo Biblia inamaanisha nini? Wote ambao watakaopewa chenye Yesu anawapatia hawatawaisikia njaa tena. Jesus is the only one that can satisfy. Yesu peke yake ndiye anaweza kupatia satisfaction. Na nitakupatia mfano. Nitakupatia mfano. Wale jamani, wale wenye wanakunywa karobo, hata ukunywe mitungi 10, hata ukunywe mitungi, ukunywe crate tatu, kitu ya kweli ni ya kwamba huwezi sikia umetosheka. Lakini ukikuja kwa Yesu, lakini ukikuja kwa Yesu, lakini ukikuja kwa Yesu, hauhitaji karobo tena, utakuanga tu sober now. Alafu Yesu hupeana maji. Kuna kitu ambayo Yesu hupeana ambacho kimepita pombe. Kuna kitu Yesu ambaye anapeana ambacho kimepita usherati. Wacheni niwaambie kitu. Mtu akifanya usherati leo aseme ati ni siku ya mwisho, kesho atafanya mara nne, kwa sababu mambo ya dunia, they don't give satisfaction. But only Jesus, only Jesus, only Jesus gives you satisfaction. Na tuambie kitu watu wa Kiboko, mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini Yesu amewaahidia uzima wa milele na milele. Biblia inasema ya kwamba it is because of this the Son of Man was made manifest so that he may destroy of darkness. The Bible says ya kwamba shetani ni mwizi, kazi yake ni kukuja kuiba, kuharibu na kuua. Nataka kuambia utumikia shetani kabisa, lakini ukweli ni ya kwamba ila malipo anaweza kupatia ni kifo. Kubali ukatae, vuta sigara zote za Kiboko, vuta zote, kunywa pombe yote ya Kiboko, lakini ukweli ni ya kwamba hiyo njia ya shetani ni njia ya kifo. Hiyo njia ya shetani ni njia ya kifo, lakini Yesu amekuahidia uzima wa milele. Yesu amewaahidia uzima wa milele. Mnaambia watu wa Kiboko namna gani?
Yesu anawapenda.
Mnaambia watu wa Kiboko namna gani?
Yesu anawapenda.
Yesu anawapenda, hawapendi? Yesu anawapenda, hawapendi? Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says this is how the love of God is made manifest. When we were yet sinners, Christ died for us. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa ninatembea tembea hivi, wakati nilikuwa ninatembea njia za kona kona, nikitembea katika njia za dhambi, Yesu alinipenda na akanifia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa ninaishi maisha ya kukata kona, Yesu alinipenda na akakufia. The Bible says this is how the love of Christ is made manifest. When I was yet a sinner, Christ died for us. Hello? Hello? And the Bible says the love of Christ constrains us from sinning. Yaani ukimpenda Bwana hauwezi fanyia dhambi. And the Bible says, come, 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 come. The Bible says in the book of Colossians, let us read. Colossians chapter 1 verse 4.
Power.
Hey. Karimazaya. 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 Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kiboko ni ya nani? Kiboko ni ya nani?
Kiboko ni ya nani? Kiboko ni ya nani? Kiboko ni ya nani? Tunasema kiboko, Yesu anafanya nini? Kwa kiboko Yesu anafanya nini?
Hallelujah. Hallelujah. The Bible says in the book of Colossians, chapter 1 verse 13, and the Bible says, for he has rescued us from the dominion of darkness, and he has brought us into the kingdom of his Son, whom he loves, in whom we have redemption and the forgiveness of sin. Wacha nikuambie, shetani huwa anafanyisha watu kazi mbaya. Shetani huwa anafanyisha watu kazi mbaya, lakini asante kwa Yesu, maana huwa anakomboa watu from the kingdom of darkness to the kingdom of his Son, through the forgiveness of sin. Wacheni niwaambie, and the Bible says, in him we have redemption and the forgiveness of sin through his blood. Wacheni nikuambie, wengine wetu walikuwa wabaya kuliko hivi venye mnatuona. Wengine wetu tulikuwa wabaya, lakini oneni vile Yesu amefanya. Ametubadilisha, ametubadilisha, ametubadilisha. Na ndiposa siku ya leo tuko mahali hapa ili tukuambie hata wewe uokoke. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Ezekieli 33, Biblia inasema ya kwamba nikimwambia mtu muovu atakufa. Oh my God, na ukose kumwambia, damu yake itakuwa juu ya kichwa chako. Hatuyuko hapa tu tukuhubirie uokoke peke yake, hata sisi tunataka kuondoa hukumu yako juu yetu. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini Yesu atuahidia uzima wa milele. Nilikuwa mbaya kuliko wewe, nilikuwa muovu kuliko wewe,
Yesu ni Bwana.
nilikuwa mchafu kuliko wewe.
Yesu ni Bwana. Amen.
Tunahubiri nani? Tunahubiri nani?
Tunahubiri Yesu.
Tunahubiri nani? Kiboko ni ya nani? Kiboko ni ya nani? Na wale tunawaambia nini?
Yesu anawapenda.
Na wale tunawaambia nini? Na wale ni wa nani?
Wale ni wa Yesu.
Wale ni wa nani? Wale ni wa nani? Tunawaambia nini? Yesu anawaambia anawapenda. Ndugu zangu, maandiko yanasema katika hiki kitabu cha Yohana kifungu cha 3 mstari wa 16 kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, hakuwa anapenda watu wameokoka peke yao. Biblia itaniambia kwamba alikuwa anapenda watu wakubwa ama watu maarufu. Alipenda waliokuwa na dhambi, akapenda wale ambao walikuwa warefu, wengine wafupi, akatupenda wale weusi na wengine wenye rangi nyeupe, akatupenda sisi wote, na akamtoa mwana wake wa pekee ili yule atakaye mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Karibia huko, karibia huko. Hausikii. Amen.
Kwa hivyo kama uko hapo na utaamini, Yesu anakupenda na ashatoa uzima wa milele.
Amen.
Kazi ambayo imebaki ni kwako na ni rahisi.
Amen.
Anasema kwamba yule atakayeamini, haijalishi ulikuwa na njia mbaya, haijalishi ulikuwa muovu kiasi gani, ukishamkubali unapata uzima wa milele. Unajiuliza maswali wakati mwingine, unasema kwamba watu hufariki, unashangaa huu uzima wa milele ni upi? Uzima wa milele ni kufarijika katika moyo wako, ukipata ile faraja ambayo ni ya kuridhia katika moyo wako, huo ni uzima wa milele na umeletwa kwako bure. Ukiangalia hapa kunauzwa mifuko, ukiangalia pale ni kwenye buchari.
Lakini kwa Yesu ni bure. Kwa Yesu kila kitu kipo. Ukihitaji, Yesu anasema kwamba mimi ndiye njia, mimi ndiye uzima na mimi ndiye kweli. Mkubalini Yesu, watu wa Kiboko, mpate uzima. Tunahubiri nani? Tunahubiri nani?
Tunahubiri Yesu.
Majeshi, majeshi,
Majeshi ya Yesu.
majeshi, majeshi.
Majeshi ya Yesu.
Majeshi, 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 majeshi ya, majeshi, majeshi ya, majeshi, majeshi ya, majeshi, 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 majeshi. Hayo maandiko yanasema, njooni kwangu nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo
Amen. Kaa pale tupigwe picha.
ukaweze kununua bila pesa. Ukiangalia hapa, kuna dawa ya kuuza mende, kuna dawa ya kuua mende, kuna dawa ya kuua na inauzwa na pesa. Hata ile kitu ya kupea kuku chakula inatoka pesa, lakini maandiko yanasema njooni kwangu nyote mwenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa Yesu unapata uzima wa milele bure.
Majeshi, majeshi.
Hatuwalipishi uzima wa milele. Uzima wa milele ni bure.
Yes.
Hatuwalipishi uzima wa milele. Hatuyuko hapa kuwauzia maji, hatuyuko hapa kuwauzia chochote, hata hatutaki chochote kutoka kwako, kwa sababu Yesu ametutajirisha. Ndio kitu moja tumekuja kukuambia. Oh my God, Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Siku hizi ni siku za mwisho, ni nyakati ya mtu kujichukanisha na Mungu. Usikae bila Yesu, usikae bila Yesu, usikae bila Yesu, usikae bila Yesu. In Jesus name.
Nitatangaza neno lake Bwana. Neno lake Bwana. Mbali mbali yo. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, eh. Majeshi ya. Majeshi, eh. Majeshi ya. Hawa ni wanani? Hawa ni wanani? Hawa ni wanani? Hawa ni wanani? Yesu anafanya nini?
Anawapenda.
Anawaambia nini? Tunawaambia nini? Yesu anafanya nini? Maandiko yananiambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na siku moja Petro akienda kusali, akapita pale kwenye mlango uliokuwa unaitwa Mzuri, akapata kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete kutoka kuzaliwa, kama vile ambavyo tumeingia Kiboko, na ninajua kweli kuna watu wamefungwa. Na Petro alipoingia pale, yule mtu akakuwa naomba msaada, alikuwa anatarajia fedha ama dhahabu kutoka kwao, lakini Petro akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, lakini kile ambacho tuko nacho tutakupatia. Kwa jina la Yesu, simama utembee. Sisi tunatangazia mtu wa Kiboko. Ninajua umefungwa na mchawi, ninajua umefungwa na urozi, lakini siku ya leo tumekuja kukutangazia ukombozi. Maandiko yanatuambia kwamba huu ukombozi ni bure. Tukimkubalia Yesu atutawale, tukikaa ndani yake naye akiishi ndani yetu, atatujazilia kila kitu. Kama ulikuwa na ukoma utapona, kama utaamini Yesu. Kama ulikuwa na ukoma, kimbilia kwa Yesu, upate msaada. Ukisumbuka, wacha kuenda kwa mganga. Kwa mganga hakuna msaada. Kama hii ni kazi ambayo inakupea riziki, mtumainie Bwana peke yake. Hiyo kazi yako itakuridhisha kila siku na Mungu atakuinua. Kani Mazaya
Majeshi, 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 majeshi. Mungu anapenda wazee wapendi. Mungu anapenda wazee wapendi. Na wazee mnawaambia nini? Na wazee mnawaambia nini? Nayo maandiko yanasema ya kwamba siku moja Yesu Alipatia wanaume 10,000 mkate. Wacha niwaambie, wazee wa 10,000, imagine walipewa mikate, wakakula mikate 5 na samaki wawili. Unaona hawa wazee wakikuja kwa Yesu, shida zenu hawezi shindwa kushughulikia. Yeye ndio fundi wa kiatu wa kweli.
Amen.
Huyo mzee namwambia nini? Namwambia nini?
Amen.
Unaona huyo mwenye anaendesha tingatinga? Unaona huyo mwenye anaendesha tingatinga? Namwambia nini? Unaona huyo mwenye ako kwa baiskeli? Huyo dereva huyo namwambia nini?
Amekimbia.
Unaona hawa wazee wawili ni watu wa Mungu, watusalimie. Nawaambia nini?
Yesu anakupenda.
Na hiki ni siku za mwisho. Kila mtu anajua hali zake. Wazee wajitayarishe, wamama wajitayarishe, kila mtu ashikane na Yesu. Na Bwana ni chanzo cha hekima.
Ni bure kabisa.
Majeshi, majeshi. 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 Majeshi, majeshi ya. Majeshi, majeshi ya.
Ah.
Hapa ukiangalia utaona kuna hoteli. Watu wakiingia pale wanakula, wanashiba, lakini baada ya muda mchache wale watu wanahisi njaa tena.
Ehe.
Lakini tunataka kuwaambia ya kwamba ukikula Yesu, ukionja Yesu, hautahisi njaa tena.
Amen. Amen.
Wewe tunawaambia nini?
Yesu anawapenda.
Tunawaambia nini?
Yesu anawapenda.
Kitabu cha Warumi kifungu cha 8 mstari wa 18, maandiko yanasema kwamba utukufu unaokuja hauwezi kulinganishwa na hali ya sasa. Kinachokubidi ni wewe kubadilika na kuona mbele, sio kama umeishi kwa yako sasa, njia zako za kale, na mambo ya dunia, uone utukufu ambao unakuja.
Sawa.
Watu wa hoteli, watu wa hoteli, nini?
Hey.
Watu wa hoteli tunawaambia nini?
Yesu anawapenda.
Utakula na pesa, ingia pale utakula na utalipa.
Eh. Amen.
Lakini ukiingia kwa Yesu utapata wokovu bure.
Amen.
Ukiingia pale kama utalipa, utapatiwa kazi ya kufanya.
Amen. Amen.
Hivyo ukiingia kwa Yesu utakula bure.
Amen.
Majeshi, majeshi ya majeshi, majeshi ya.
Eh.
Tunahubiri nani?
Nahubiri Yesu.
Tunahubiri
Tunahubiri Yesu.
Tunahubiri nani?
Tunahubiri Yesu.
Tunahubiri nani? Tunahubiri nani? Tunahubiri nani?
Tunahubiri Yesu.
Tunahubiri nani?
Tunahubiri Yesu.
Tunahubiri nani? Tunahubiri nani? Tunahubiri nani?
Tunahubiri anayevua samaki.
Tunahubiri nani?
Tunahubiri Yesu.
Maandiko yananiambia katika siku moja Yesu akitembea, alipokuwa anachagua mitume wake, akapata wavuvi ambao walikuwa wanavua samaki, na akawaambia, rusheni neti zenu, rusheni nyavu zenu kwenye maji. Wakamwambia, unajua nini, tumeishi kushusha nyavu zetu, lakini hatujawahi pata kitu. Wakalia kwamba tumelala hapa usiku mzima, hatujavua kitu. Huyu mtu wa samaki atapata customer. Hao watu wavua samaki ndio Yesu aliwabadilisha wakakuwa mitume wake. Hao watu wako hapa, tunataka kuambia ya kwamba Mungu anawapenda. Tunawaambia nini? Tunawaambia nani? Na hawa ni wanani? Na wale ni wanani? Hawa wote ni wanani? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Yesu hakupenda wale waliokuwa bora kuliko wengine. Hakuwa anapenda wenye afya kuliko wagonjwa. Hakuwa anapenda wale wako na degree. Hakuwa anapenda wazee akachukia watoto. Hakuwa anapenda wale weusi. Hakuwa anapenda wale weupe. Alikuwa anapenda wote. Akapeana mwana wake wa pekee ili sisi wote tupate uzima. Tukikaa ndani yake tuna uzima. Hakuwa anapenda wale watu wanauza soda, akachukia wale wanauza samaki. Hakuwa anapenda wale wanaendesha lori, akachukia watu wa pikipiki. Alikuwa anawapenda wote. Siku ya leo wa Kiboko, jisalimishe kwa Yesu, anakupenda, anakuita leo, anakuambia njoo kwangu, kaa ndani yangu na mimi niishi ndani yako.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 1, Biblia inasema alikuja kwa wale waliokuwa wake, lakini wake hawakumkubali.
Aha.
Wale waliokuwa wake hawakumkubali, lakini yoyote aliyemkubali, hata wale waliompokea, aliwapatia urithi ya kufanyika kuwa wana.
Amen.
Watu wa Kiboko, tumekuja kuambia hao wazee wote ambao watakao mkubali Yesu, wote ambao watakao kuja kwa Yesu watapatiwa urithi.
Amen.
Kuna urithi wako nayo, wataurithi ufalme wa Mungu. Alikuja kwa watu weupe, lakini watu weupe wakamkataa. Akakuja kwa watu wa rasta, watu wa rasta wakamkataa. Lakini wote ambao waliomkubali aliwapatia nguvu na mamlaka ya kufanyika kuwa wana wa Mungu. Wacheni niwaambie kwamba, oh my God and my Father, hauwezi rithi ufalme wa Mungu kama wewe sio mwana wa Mungu. Lazima ukaweze kumkubali Yesu. Maana Yesu peke yake ndiyo njia. Jesus is the only way. Jesus is the only truth and is the only life. So tunakuhimiza. Pia inasema ya kwamba na mtu mbaya na aache njia zake, na mtu mbaya na aache mapito yake. Kitabu cha Ezekieli 33 inasema ya kwamba mtu mbaya akiweza badilika, hakuna uovu hata mmoja aliyoutenda utakaokumbukwa. Najua umeishi maisha ya dhambi kwa muda mrefu, lakini kila wakati unapomkubali Yesu, hakuna uovu hata mmoja, hakuna bangi hata moja, hakuna mogoka hata moja, hakuna lodging hata moja itakayokumbukwa. Sio, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yataisha na yatakuwa mapya. Majeshi, majeshi. Ukitazama upande huu, ukitazama upande huu, kuna mama anauza tochi. Wacheni niwaambie jambo moja. Yesu naye akasema ya kwamba nguo zao ni nyeupe. Hakuwa anaongelea tochi, hakuwa anaongelea nguo za kiroho, alikuwa anamaanisha watu wafue nguo zao. Yesu akasema ya kwamba wote ambao manguo zao zimepatikana madoa Ndoa hawatarithi ufalme wa Mungu. Lakini wote ambao watakubali kutubu dhambi zao, nguo zao za ndani zitaoshwa. Ni vyema kuuza nguo, lakini swali ni je, nguo yako ya ndani ni nguo ya Roho Mtakatifu? Hatuongelelei chupi, hatuongelelei ndoda, tunaongelelea nguo ya kiroho ambayo ni matendo ya mwanadamu. Matendo yako inakaa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mavazi yako ya kiroho inakaa namna gani? Mavazi yako ya kiroho inakaa namna gani? Je, umejitayarisha kwa ajili ya kuja kwake Yesu Kristo? Swali ni je, umejitayarisha kwa ajili ya kuja kwake Yesu Kristo? Majeshi, majeshi ya, majeshi, majeshi ya.
Who has the final say? I say, who has the final say? Majeshi, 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 majeshi. Watu hawa tunawaambiaje? Tunawaambiaje tena? Yesu anafanya nini? Maandiko inasema Yesu alikuja kwa watu wake, wana wa Israeli walimkataa, wakamsulubisha, lakini waliomkubali aliwapa urithi wa kufanyika wana wa Mungu. Tunaambia watu hawa, Yesu anawapenda. Ukimkubali anafanya maisha yako kuwa mapya. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja mahali hapa, tunatangazia watu wa Kiboko ya kwamba Yesu anawapenda. Yesu ni nuru ya ulimwengu, na mahali popote alienda alifanya nuru ikangaza. Kwa hivyo tumeleta nuru. Majeshi, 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 majeshi. Tunasema Kiboko, Yesu anafanya nini? Yesu anafanya nini? Watu hawa, Yesu anafanya nini? Ambieni Yesu anafanya nini? Haleluya!
Haleluya! Haleluya! Siku moja maandiko inasema Mafarisayo wakamtazama Yesu wakaulizana ya kwamba mbona mtu huyu hakujua huyu mwanamke alikuwa mtenda dhambi. Wakati waliona mwanamke akipanguza Yesu mguu, Mfarisayo kwa jina la Simeoni alijiuliza ya kwamba mbona kama mtu huyu ni nabii, mbona hakujua mama huyu ni mbaya? Nayo maandiko yanasema ya kwamba Yesu akatazama Simeoni akasema ya kwamba wale wagonjwa ndio wanahitaji daktari, wale wagonjwa ndio wanahitaji daktari. Yeye hakukuja kwa ajili ya wale watakatifu, alikuja kwa ajili ya sisi wenye tulikuwa tumepotea. Alikuja kwa ajili yako na mimi ambaye tulikuwa tumepotea, ili yeyote atakayemwamini, ili yeyote atakayemwamini atatoka katika upande wa giza ataingia katika upande wa nuru. Nasema ya kwamba siku hizi ni nyakati za mwisho. Inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Yesu ametuahidia uzima wa milele. Nayo maandiko inasema huko nje kutafungiwa watu. Kuna watu watafungiwa nje.